Wa min anfa'i ma yuzilu al-ghafla, na miongoni mwa mambo ambayo yanayofaa kwa huyu mwanadamu ambayo yatamtoa katika kughafilika na kusahau, qiyamul laili, ni pale mwanadamu huyu, ni pale muislamu huyu atakapoamua kusimama usiku kwa ajili ya kufanya qiyamul laili, kwa ajili ya kusali, walau kana yasiran, walau kwa muda mchache, akaamua kusimama kusali kwa ajili ya Allah jalla fi'ula. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man qama bi'ashri ayatin, yule ambaye atasimama usiku akasoma aya 10, lam yuktab min alghafilin, haandikwi miongoni mwa wale walioghafilika na Allah. Aya 10 ni kwa uchache. Utakapoamua kusimama kwenye rakaa zako au kwenye rakaa yako ukasoma aya 10, hauandikwi miongoni mwa walioghafilika na Allah. Waman qama bimiati ayatin, na yule ambaye atasimama usiku akasoma aya 100, kutiba minal qanitin, anaandikwa ni miongoni mwa wale wenye kudumisha ibada mbele ya Allah jalla fi'ula. Aya 100. Umesimama kwenye rakaa zako ukasoma, kwenye kusoma kwako ukafika kiasi cha aya 100, unaandikwa kwenye daftari amama Allah ya kwamba wewe ni miongoni mwa wale wenye kudumisha ibada ya Allah jalla fi'ula. Waman qama bi alfi aya, na yule ambaye atasimama akasoma aya 1000, kutiba minal muqantirin, ataandikwa miongoni mwa wale wenye malipo makubwa mbele ya Allah jalla fi'ula. Yote haya sisi hatuyataki mbele ya Allah jalla fi'ula. Qiyamul layl inaswaliwa wakati wa Ramadhan. Fa idha intaha Ramadhan, pindi inapomalizika Ramadhan imekwisha kila kitu, kwa sababu ndani ya Ramadhan imani huwa zinafanya nini? Zinapanda. Watu wanaingia kwenye mashamba, wanalima thawabu, wanatafuta mambo ya kheri. Lakini Ramadhani ikimalizika, kila kitu kimemalizika, shekhe. Sasa qiyamul layl ile ambayo alikuwa ukiiswali Ramadhani, ukaamua kuiswali kwenye siku za kawaida, haya ndiyo malipo na ujra amama Allahi jalla wa ala. Ukiswali kwa kupitia aya 10, yani kwa uchache, wewe umeandikwa miongoni mwa wale wenye kumkumbuka Allah, unatolewa kwenye daftari la wale wenye kumsahau Allah. Ukisoma aya 100 unaandikwa miongoni mwa wale ambao wenye kudumisha ibada amama Allah, na ukisoma aya 1000 unaandikwa ni miongoni mwa wale wenye malipo makubwa mbele ya Allah jalla fi'ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 1398. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 642. Wa ajdaru bilmu'mini, na uzuri uliokuwa kwa huyu mu'min, an yakuna lahu nasibun min qiyami llaili, anatakiwa awe na sehemu, awe ana kawaida ya kuamka usiku kuswali. Lengo ni nini? Liyuzila alghaflata anhu, ili aondoe kughafilika kutokamana na Allah jalla fi ula. Min awali llaili au wasatihi, asimame mwanzo wa usiku au katikati ya usiku. Mwanzo wa usiku baada salati al-isha, umemaliza kusali salati al-isha, unaona ya kwamba mimi kuamka usiku ni vigumu, swali inahesabika ni qiyamu layl.
Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye ataswali witri, yani rakaa hii moja au rakaa tatu au rakaa tano baada ya swala ya Isha, ni kama mfano wa mtu ambaye aliyeswali usiku mzima, amesimama qiyamul layl. Sasa ikiwa unashindwa kuamka usiku, usipoteze hii golden chance, fursatu dhahabiyya, nafasi ambayo ni ya dhahabu. Baada salati al-isha, swali rakaa yako moja ya witri peke yake, unaandikwa usiku mzima wewe umeswali qiyamul layl. Au una uwezo kuamka katikati ya usiku, lala uamke katikati ya usiku. Wa afdaluhu akhiruhu, lakini wakati uliokuwa bora zaidi wa kusali qiyamul layl ni ule wakati wa mwisho ambao unaelekea katika kuingia sala ya alfajiri, yani hapo saa 9, 9:30 mpaka 10. Huu ndio wakati bora zaidi mbele ya Allah jalla fi'ula. Kwa nini? Haithu nuzuli rabbi jalla wa ala, ni kwa sababu wakati huo Allah anashuka kwenye mbingu hii ya dunia, wastijabatuhu liduai, na wakati huo Allah anajibu dua ya kila ambaye anayemuomba. Sasa kama una uwezo wa kuamka ule wakati wa mwisho ni bora zaidi. Kila mmoja hapa ana matatizo yake, kila mmoja hapa ana shida zake, amehangaika, amekwenda mbio, amezunguka, kila anayeambiwa yule atakusaidia, akienda apati msaada. Yuko wa kutoa shida zote ambaye ni Allah jalla fi'ula. Mtafute katika wakati wa mwisho wa usiku, lia kwa ajili ya Allah, muombe Allah, Allah atakujibu, kwani yeye ndo aliyesema ud'uni astajib lakum, niombeni viumbe vyangu waja wangu nami nitawajibu. Kwa hiyo huu wakati wa mwisho ni bora zaidi, kwa sababu Allah anateremka kwenye mbingu ya kwanza hii, kisha ni wakati ambao Allah anatoa majibu kwa kila ambaye anayemuomba. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin, anateremka Mola wetu mlezi kila inapofika usiku, ila samai dunia, anashuka mpaka kwenye mbingu ya dunia. Huyo ni Allah. Kila inapoingia usiku anateremka kwenye hii mbingu ya dunia. Anateremka kufanya nini Allah? Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin, anateremka Mola wetu mlezi aliyetukuka kila inapofika usiku, ila samai dunia, mpaka kwenye hii mbingu ya dunia. Hina yabqa thuluthu llaili la akhiru, ni wakati unabaki ule usiku wa mwisho ambao unaelekea kwenye alfajiri. Fayaqul, wakati huo Allah anasema, wako wapi hao wanaoambiwa na Allah? Wako wapi hao wanaoitwa na Allah? Wako wapi wale ambao Allah ameteremka kwenye mbingu ya kwanza kwa ajili yao? Watu wakati huo wamelala. Allah anasema nini wakati huo? Fayaqul, anasema man yad'uni fa astajiba lah, ni nani mwenye kuniomba mimi nimjibu dua yake? Man yasaluni fa u'tiyah, ni nani mwenye kuniomba jambo, mwenye kutaka jambo kwangu mimi nimpe hilo jambo analolitaka. Man yastaghfiruni fa aghfira lah, nani mwenye kunitaka msamaha kwa yale yaliyonikosea nimsamehe mtu huyo. Lakini wakati huo tunavuta koromo chini ya mabrangeti, kila mmoja amelala. Allah huku anatuita, amkeni, nimekuja kwa ajili yenu viumbe vyangu. Lakini wapi tumelala? Na kila mwanadamu ana shida zake, ana tabu zake, ana balaa zake, lakini amelala wakati huo.
Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 7494, Muslim kaipokea kwa nambari 758, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 8167.